Oya, mchongo freshi.
Hivi mimi nikivaa kofia zinanitoaje? Ha? Najua lakini sio kama bwana Yusufu YX. YX ndo mambo yake ya sana. Anyway, kwa mara ya kwanza mdhamini wetu KP Wear amejaza vitu vyake hapa. Ana kofia nzuri kama hizi, kuna ma pull over kama haya, kuna t-shirt kali zinapatikana.
Tulole mwatulole mwatulole.
Umeona vitu vya KP Wear?
Hatari, kuna t-shirt moja nimeona noma tu kuivaa. Maneno maneno ingekuwa mengi maneno.
T-shirt gani?
Sio jamaa fuvu afu kapiga kapelo afu na
Naijua ile. Hivi.
Au tutaitangaza, anataka kununua atanunua.
Kuvaa umeona?
No, yani kwa sababu mimi nimetaka nivae hii hapa ya watumwa.
Sawa.
Oya. Kidogo dogo tu hivi cha mbao kule. Cha plywood rangi ya mbao mbao, plywood kidogo dogo hivi. Nionyeshe. Na usiniambie umeenda na mabuti yako huko. Simsemi kwanza mpaka afikishe huko chini. Maana asije akaniambia narudisha.
Kabla hujafika nilikuwa najaribisha hizi kofia. Nikasema hizi kofia sio kama kwangu, sidhani kazi zinakaa kama zinavyomkaa YX. Huyo YX ndo Yusufu ndo mzee.
Siku zote kofia wewe unahisi haikupendezi kama inavyompendeza mwingine. Mimi kwa mfano zile kofia zile za hivi, mimi naona haziniingi.
Macowboy.
Lakini wenyewe wana yani sio macowboys kama hizi, lakini inakuwa imelala hapa hivi. Sio hizi zilizokunjwa hivi.
Yes. Unaona kama waziko.
Na naona kama zimenikataa, so hazijanikubali.
Bidhaa nzuri kutoka KP Wear.
Kwa kweli aisee mnajitahidi sana. Yani kwenye merchandise, eh?
Anatupa nguvu sana huyu jamaa.
Merchandise mnajitahidi sana. Mimi hii pullover hii naipenda kwa sababu material yake ni kama t-shirt, yani inavutika, kwa sababu kuna material nyingine huwa hazivutiki.
Inavutika.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata ukiwa unavaa yani kama yani inavutika vizuri sana. I love this. Na hii nitailipia.
Utailipia?
Staff sana bei yao ndani.
Lakini hapana, wewe lipia tu full. Wewe lipia full.
Twende kazi.
Siku mbili zilizopita hapa kukawa kuna comment nyingi sana za wadau.
Yeah.
Na of course kila siku tunapata comment mbalimbali. Wengine wanakuja inbox, wengine wanapiga simu. Lakini nimeguswa sana na hili wimbi jipya la comment ambazo tumezipata hizi wiki mbili hizi sana, kwa sababu zilikuwa zina mwelekeo fulani hivi. Ni kama vile kuna chumba tulikifungua. Nikisema hivyo naeleweka, eh?
Nakuelewa.
Kwenye one of hivi vipindi vyetu vya hizi siku mbili tatu. Kwa sababu zilikuwa ni comment za watu wenye njaa ya kuona vitu vinafanyika. Unapigiwa simu na watu wengine ni diaspora, wengine wako hapa hapa ndani, wameajiriwa kwenye kazi zao, wengine wafanya biashara, lakini anakuambia bwana, mimi nilitengenezaga mashine fulani, mimi nina wazo la kutengeneza mashine fulani. Nadhani umezipata na wewe pia na
Nazipata. Mimi mwenyewe pia nazipata kwenye nani yangu.
lakini pia tumekuwa tukizijadili. Wewe hizi comment wewe zimekupa jambo gani? Yaani zimekufanyaje? Umejifikiriaje?
Mimi ni comment zinanifurahisha ingawa nasikitika kwa sababu manake huko nje kuna watu wanafanya mambo lakini hatujui, au wana mawazo ya kufanya mambo lakini hatujui.
Hatujui.
Kwa mfano kuna mtu mmoja nafikiri tutakuja kumpata hapa, yeye ametengeneza majiko haya.
Hivi kwanza unaruhusiwa kuzisema sema hivi kabla ya nani?
Basi sisemi, nimeishia hapo hapo.
Au nikukataze?
Lakini ametengeneza kitu ambacho alituma picha zake, unakiona kabisa kitu kiko yani practical ambacho maana yake inaweza ikafanya kazi.
Na sio mmoja, yani ni watu kadhaa.
Na sio mmoja, wako wengi mno. Kwa hiyo tunawaona wenzetu wengi sana ambao wako nje huko ambao wana uwezo wa kufanya. Wengine wamesoma kwa maana ya technical colleges hizi, Wengine wala ila wana uwezo tu binafsi, au watu wako wengi sana, wapo wengi sana.
Ile dhana ya kwamba hatuna wabunifu, hatuna wafanyaji, hatuna watu wanaotaka kuona tunafanya vitu fulani, mi binafsi nimeifuta rasmi
Lazima uifute. Lazima uifute.
kwa nilichoona, eh?
Lazima uifute. Watu wapo. Kwa sababu jiulize, unajua ungekuwa unaweza kwenda kwenye vyuo kwa mfano DIT. DIT katika ile cohort mfano mwaka huo inayotoka, inayomaliza. Najua wasindikizaji wapo, lakini kuna wakali wengi sana. Kwa ina maana kila mwaka wanatoka watu ambao wanaweza kufanya vitu, lakini sasa wakirudi mtaani wanaenda kufanya nini? Kwa sababu ile idea aliyokuwa nayo aweze kuipusha, anahitaji kwa kiasi kikubwa sana, anahitaji uwezeshwaji.
Unadhani kwa nini wamekuwa wamepotea? Kwa sababu wengi ukiwasikiliza, na ndo point yangu, ni kwamba nilifanya baadaye ipo tu, ukija kuniona utaona mashine, utaona nini nini nilifanya hivi.
Ndio.
Lakini wengi yani wamefika mahali wameacha.
Ndio.
Wengi wamefika mahali wamekata tamaa.
Yes.
Wengi wamefika mahali yani hawaja hiyo au mwingine ndo anaendelea lakini hana moyo. Kuna kijana mmoja mimi alinitafuta, yuko Bukoba, sijui yuko wapi huko.
Yes.
Nipigia simu, naye ana mashine moja nzuri kabisa yani. Umeelewa?
Lakini hatuzitaji.
Hatuzitaji, yani hatuzitaji. Yani hatuzitaji kwa sababu tunataka tuje tuzitaje kwa wakati sahihi.
Ndio. Na pia kwa sababu ya issue za yani mtu maanake intellectual property, yani mtu kitu ambacho amekifikiria, yani mwachie kwanza yeye.
Yes. Yes. Yes, yes. Labda tutazitaja kwa wakati sahihi, lakini sasa hivi kwa hivi tu ambao tumeona, tumepita, tumedonoa donoa, hatutaki kuzielewa, wako wengi.
Yes. Tunazidonoa donoa wako wengi. Na nikwambie hao watu wote, Shedrack, amini usiamini, ni watu ambao wana solutions kwa ajili ya nchi yetu. Kwa sababu products nyingi ambazo wanazifikiria au ambao au wamezibuni au wanazifikiria kuzitengeneza ni products ambazo zinakuja kutatua matatizo yetu. Sio kwamba ni products ambazo hazipo, zipo, lakini fikiria kama ukiacha kuchukua product ile kwa nje ukaichukua kwake. Umeelewa? Maana yake ni kwamba ndio yale ambayo tunazungumza sisi hapa kaypeemotors kwamba hela inabakia hapa, lakini unawakuza hawa, unawawezesha, wanakuwa wakubwa kabisa.
Hapa hapa ndani. Siku ile pia wakati tunaongea kuhusiana na hii habari ya wenzetu watu wa nje na sisi hapa ndani, nilikwambia pia, lakini ni point ambayo haikutoboa. Hapa tukiwaga hapa mezani kuna point huwa zinatoboa. Nataka kuchokoza mada afu baadaye inaishia njiani. Ile point iliishia njiani.
Ndio.
Nilikuwa nakwambia hivi bwana, shida yetu pia ni kwamba watu wetu, kwa maana hata soko halipo tayari sana kupokea bidhaa hizi za watu wetu, kwa maana kwamba ubora au sijui vitu kama hivyo na nini nini. Ni dhana ambayo mimi nilipeleka hata huko nyuma, nikasema bwana, pengine chanzo chetu ni kwa sababu sisi upeni kuwalaumu wa corona, lakini bwana, yani walitu brainwash kabisa hapa kichwani, yani unaona kabisa vitu vyenu yani sio, yani kama vile ambavyo tuliacha kila kitu cha kwetu, eh? Kwa tuliacha hata kuthamini bidhaa zetu pia zozote zile, na imekuwa inaendelea kila siku. Wewe umekuwa kwenye media muda mrefu na ni mbunifu pia na unafanya vitu, hilo halikuumizi wewe
Ndio. Mimi aliniumiza kwa sababu mimi mlaji simlaumu.
tena?
Yes. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mlaji. Unajua sisi ukianza kumzungumzia mlaji, na mimi pia ni mlaji.
Ndio.
Si ndio? Na katika hali ya kawaida mlaji pamoja na mambo mengine yote, lakini anataka kupata kitu kizuri.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Sasa kwenye ulimwengu huu ambao una wafanyaji ambao tayari walishapita hatua ambazo sisi tunaanza kuzifanya, ina maana wao walishajikwaa, wakajikwaa, wakaanguka, wakaanguka, wakaboresha, wakaboresha, wamefika stage ambayo sawa. Kwa hiyo chochote utakachokileta, nitakupa mfano, mimi wa mara nyingi nautoa mfano. Peanut butter, siagi ya karanga. Nikiingia kwenye supermarket zetu hizi, unakuta siagi ya karanga ya nje na siagi ya karanga ya ndani.
Ya ndani.
Siagi ya karanga ya ndani, baadhi ambazo nilikutana nazo mwanzoni, kwa sababu kuna nyingine nililetewa mimi kutoka Dodoma kama sikosei, ilikuwa bomba sana. Kuna siagi nilikuwa nakutana nazo mwanzoni, ilikuwa ukianza kutumia baada ya muda aidha kama inajichuja au
Inakuwa mbaya.
kuna namna ambayo inakuwa ngumu kama maji yanapotea na vitu vya namna hiyo. Umeelewa? Sasa mlaji kusema ukweli, yes, anaipenda Tanzania. Sawa.
Lakini mlaji, kwa sababu yeye mlaji anatakiwa kupata kitu kizuri.
Lazima apate kitu bora.
Kwa maanake mlaji anasema ndio basi, hebu tafuta, kwa sababu wenzetu tunajua wanafaulu pia sana kwa sababu ya utafiti. Umeelewa? Hebu tafuta, kwa sababu kutafiti ni kutafuta. Tafuta hawa wanaweka nini na nini na nini mpaka yako inakuwa. Na hizi elimu zipo, Shedrack. Unajua? Of course, wenzetu hizi kwa mfano peanut butters ambazo tunazichukua kutoka nje, unajua kumbuka inatengenezwa mfano Canada, si ndio? Inatengenezwa na kiwanda kiko sijui Ottawa huko, sawa? Unajua mpaka ifike Tanzania, unajua sio siku mbili.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani kuna ile ambayo wanaisambaza pale, wanaivusha Unyamwezini, wanaipeleka sijui Europe, kuna ndio inakuja na huko Afrika inakuja. Kwa maana yake kuna swala la ilipomalizwa kutengenezwa ikakaa kwanza katika store zao wakati inasubiri kusafiri, sawa? Alafu ikapelekwa kwa shipa, kwa msafirishaji. Msafirishaji usifikiri akipokea tu anaisafirisha. Anasubiri kwa makontena yajae, si ndio? Nasubiri meli di.
Yes.
Alafu kuna miezi ile ya baharini, sawa? Na inawezekana ile ngome ikaja Dubai kwanza. Unajua sisi supermarkets nyingi wanachukua, nadhani kuna wakati walikuwa wanachukua sana vitu hapa katikati Dubai hapa.
Vitu Dubai.
Yaani watu wenye maduka hawavifati sijui Canada wapi na wapi.
Kule.
Kwa hiyo inakuja ngome inakuja Dubai. Ikija Dubai inakaa. Dubai inakuja kwa mtu ambaye anafanya bei, anauza jumla. Anauhifadhi pale mzigo pale una siku zake pale kadhaa za kukaa. Umeelewa? Ukipata pale siku zake za kukaa, haya wewe unakuja huku ukatoka Sierra Leone, ukatoka Togo, ukatoka Nigeria, ukatoka Tanzania, mzigo unaingia melini tena. Kwa hiyo unakuja kugundua kitu kinachoitwa shelf life. Unatakiwa kuibashiri kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna kitu kuna wenyewe wanakiita preservative, lakini wajuaji wanasema hizo preservatives hizo ni sumu kimsingi.
Ni sumu.
Umeona? Ni kitu ambacho hakitochoka upesi, maanake ni kinafanya nini? Maanake ni sumu. Kwa hiyo ukienda unakuja kugundua hii ya kwako ya kibongo ambayo unaiona inachuja, unaiona sijui haiko vizuri nini, hii salama zaidi kiafya. Umeona? Kwa sasa tunapowaambia hawa kwamba katengeneze mazingira upate kitu cha kuweka huku, itabidi naye katafuta preservative vile sijui anaitia vinini vile kwa Kiswahili, aje viweke huku ili vipate muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo kuna mkanganyiko huo, lakini mwisho wa siku mlaji anataka kitu kizuri.
Bora. Sasa wakati mlaji anataka kitu bora kitakachoshindana na masoko ya nje.
Toa sauti.
Sawa, samahani tu, mnisamee tu jamani.
Na ndio inavyokuwaga ukiwa kwenye noma simu haipokeleki. Kama hivi kwenye watu wengi, kila ukijaribu kukizima ndio yaani inakuwa noma yani. Kwa sababu ya haraka.
Unazima mzee?
Sasa msikilizaji anasema, ni bebe, ni bebe, nibembeleze, imamu. Na kuna siku si imamu alituambia zimeni simu zenu, afu ya kwake ikaita.
Utoboe. Anasemaje?
Noma, noma, noma.
Wakati mlaji anataka kitu bora kabisa na huyu mtengenezaji wa Tanzania bado anajikongoja kupata kilicho bora,
Yes.
maanake ni hawakutani hapa, na huyu mlaji bado anahudumiwa na vitu bora vya nje.
Yeah. Hataki shida, sio shida zake.
Sio shida zake,
Sio shida zake.
sio shida zake.
Mlaji sio shida zake. Sio kwamba siipendi Tanzania, kisa yani nipe kitu kizuri bana.
Nipe kitu kizuri.
Kwa sababu nimetoa hela. Unaona bana? Kazeni buti mfike huko.
Huyu mtengenezaji tunamfanyeje? Kwa sababu mimi kwa nini nakuuliza wewe? Ujue umekuwa umetengeneza hii gari miaka 6.
6.
Umeelewa? Ile gari ya kwanza ilikuwa ni okay, well done, imetembea. Mimi mwenyewe ningeifanyia nini? Mimi nimeweza kuwa na gari hapa ya kununua, mimi mwenyewe naona kabisa hii gari mimi nanunua, nalipa hela. Kwanza ile gari ya kijani niliona kabisa hii gari mimi nanunua, na zikaendelea, zikaendelea, zikaendelea. Hii hapa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hadi wewe pia umekuwa na hicho huo mkwamo hapo katikati.
Yes.
Lakini wewe tu ulikuwa na nguvu zako. Yaani wewe sio kama mjasiriamali yuko Kantalamba kule. Umeelewa? Ambao hawa wana struggle ndo hao ambao unasikia bwana nikaacha. Mashine ipo, ukija kunitembelea utaiona.
Utaiona. Yeah.
Ila Niliacha.
Mm.
Maana nilikuwa na wazo fulani ila huwa wanafika mahali wanaishia nguvu.
Yes.
Nadhani ni BOT au sijui na benki gani fulani nilisikia kwa watu hao wa tech, wa startup za teknolojia, walitengeneza kitu kinaitwa sandboxes.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ushawahi kusikia?
Hapana.
Sandbox ni sehemu ya kutesti ideas, yani it's a playground kwa ajili ya startup.
Mhm.
Ni kama kauwanja kwa kuchezea, unachezea salama.
Mm.
Yani BOT wanao hiyo kwamba ukiwa unataka leo kubuni vitu vya nini kwenye fintech, kwamba ukitaka kubuni leo vitu vya fintech, startup ya fintech nini nini, kwa hiyo wanakupa ni playground kabisa, yani you can fanya mambo yako pale kwa salama, ukatesti mambo yako.
Lakini kwenye fintech. Okay. Mm. Mm.
Kwanza kuwa na hatari zaidi. Unajua kwa mfano bidhaa za fedha hizo, umebuni kitu kumbe yani katika mazingira salama yani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo idea ya sandbox kwa duniani tu kote ni playground salama, sehemu salama ya wabunifu kucheza bila kuumia sana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo anaweza akabuni kitu chake, lakini ni mazingira salama kwa ajili ya kukuzia startups na biashara changa na bidhaa salama. Yani mazingira ambayo unaweza umeharibu, umefanya nini, lakini bado yani unakuwa uko maeneo mazingira salama. Sasa nikiwaza hii katika hizi hard tech ambazo sisi tunafanya, simu nyingi tulizopata, tujapata simu za watu wa software sana, hasa wa value chain yetu ya magari ni nyingi ni watu wa hardware.
Nyingi ni hardware maana yake. Mm.
Hawa naona hata kama unasema utengeneze kitu kama sandbox yao, yani inakuwaje? Yani ni mazingira gani mtu wa hardware anaweza, na wewe unapenda sana hizo kwa sababu unajua ndo zinani, yani anaweza kuwa anabuni buni, anafanya fanya nini na nguvu yake isiishe, akasonga mbele na akafanya nini.
Mm. Mm.
Una wazo gani hapo ndugu yangu?
Ni sisi of course, kwa sababu mimi sitaki kutupa mzigo kwa mtu yoyote. Yani of course kuna wizara kwa maana ya serikali kwa ujumla wake na watoto wa serikali ambapo ziko idara, kwa mfano kama wizara unapozungumzia na matawi yake wapo, lakini mimi nafikiri kuiachia serikali peke yake, sawa, haifai, kwa sababu hata unaposikia au wenzetu huko kina Silicon Valley na wengine wengine huko na nini na nini huko, ni vitu ambavyo vinaanzishwa na watu tu wakati mwingine, alafu tena government inaweza ikaja ikaingia ikasupport ikaunga mkono. Kwa hiyo mi nafikiri kwa mfano kwa sisi kaypeemotors, hiyo ni mission yetu, na naisema hii hapa ili watu waweze kujua, kwa sababu wewe umeona umepata hizo messages nyingi nyingi hapa katikati, alafu hujui hata tufanye nini. Lakini hiyo ni mission ni moja kati ya malengo ya kaypeemotors kuwa kama hub ya kukusanya hawa watu. Umenipata? Hatuwezi kufanya kwa watu wote, lakini kujitahidi kwa kadri tutakavyoweza kutengeneza timu itakayoweza kuchuja hizi ideas za watu, sawa.
Ideas.
Halafu sisi kwa kutumia vitu tulivyokuwa navyo na vihela vile vitatu tulivyokuwa navyo, sisi tunakuja tunazitazama product zao, sawa bana, kwa sababu advantage ambayo tunayo kitu kinachoitwa exposure. Exposure maana yake ni kwamba kuna mtu anatengeneza product yuko kijijini au yuko mjini, lakini yuko huko kwenye kiworkshop chake peke yake, alafu watu wanaomzunguka ni watu ambao hawajui sana kuhusu, wao ni walaji katika hali ya kawaida, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini zile ABCD za kufanya mpaka kitu kikaboreke ikawa kizuri, wao wanasubiri kula kukitumia.
Cool. Yes.
Umeona? Sasa huyu mtu akiwa yuko kule ni tofauti na akija kaypeemotors. kaypeemotors ambao kwa sababu tayari tena actually ni Kipanya Institute tunasema, ambapo huku sisi hatutokuwa tu Masoud Kipanya, Shadrack na timu yake.
Ni Kipanya Institute.
Maana yake ni kwamba kadri muda unavyokwenda tutaanza kuongeza watu. Tuna uwezo sisi wa, kwa mfano hapa Tildo, hapa kuna maprofesa, kuna madokta, hapa kuna mainjinia, sawa? Tunawachukua hao. Tutakwenda sisi chuo kikuu cha Dar es Salaam, Faculty of Engineering pale, si ndio? Kuna watu pale upande wa mechanical na civil kote kote, si ndio? Tunazungumza nao kizalendo kama Watanzania, kwa maana tunamchukua yeye, hatukichukui chuo, si ndio?
Yes, yes. Yeah, binafsi, yeah.
Tunakwenda GIT, hamna mtu atakayekataa, kwa sababu unaambia njoo tusaidie, njoo contribute, njoo uchangie uwezo wako kwenye kuwasimamia hawa vijana. Kwa hiyo picha kubwa ambayo tunayo sisi kama KP kusema kweli, au kama Kipanya Institute ni kuanzisha hub, ndo ambayo tunaianzisha hub.
Kipanya Institute.
Sasa hivi tunaianzisha hub inazipokea hizi kazi, sawa, na inapozipokea hizi kazi sisi, na mimi kitu mimi nimekuwa nikifanya hata kabla hata hujaniuliza haya maswali, Mimi mara nyingi mtu akiniambia bwana kuna kitu fulani na idea fulani, namuuliza umeisajili? Umeelewa? Nataka uwe salama. Kwa sababu kama wewe unaweza kunitumia mimi bila kuisajili, unaweza kumtumia mtu yoyote. Sawa, mimi naweza nikawa na uoga wa kazi ya mtu unapozungumzia IP, intellectual property, lakini nani mwingine anajali? Watu kibao wanaiba idea za watu. Umeona? Kwa hiyo hatua ya kwanza tutakuwa tunawaambia watu, tutawaelekeza na tutawaongoza kwenye kuzisajili, kwa sababu nadhani hizi kazi kuna namna ambayo unasajili COSOTA, kuna namna unasajili BRELA.
Yes.
Kama trademark.
Trademark.
Umeelewa?
Kuna ile njia pia ya COSOTA.
Sasa COSOTA tutawafanya watu wazisajili kwanza kazi zao na tutawaongoza. Na ikifika issue ya kusajili kuna namna pia tutawapa support kwa sababu kuna kulipia kule. Umeelewa eh? Lakini kuna namna pia mkipitia tunaweza tukaconnect na SIDO. SIDO kama taasisi. Kuna namna ukipita ukitokelezea SIDO kuna unafuu unaopata. Unajua hata sisi pia wakati tunafanya process ya gari ya kwanza kabisa tulitoka na barua ya SIDO. Barua ya SIDO ilituwezesha sisi kule kupata nani ya bure kwa TBS kwa mfano. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambayo Tukiconnect na SIDO watatuelekeza namna ya hizi bidhaa zikiwa ndogo, barua ya SIDO ikienda BRELA inawezekana kabisa asihitajike kutumia hela nyingi sana usajili.
inabidi tutokee SIDO.
Kwa hiyo kutakuwa kuna timu ya watu ambao sisi tutatengeneza itakuwa inawasaidia kwa gharama zetu sisi kama Kipanya Institute.
Institute.
Tukitoka hapo sasa tunakuja kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili sasa ni kwamba wewe unafanya nini? Bado tayari hapo IP ni ya kwake. Amekuja anatengeneza kitu fulani, tumehakikisha kwamba ile unapozungumzia masuala ya hakimiliki, sawa, ni ya kwake.
Ni ya kwake.
Tunamsaidia kuilinda. Unatengeneza nini? Blueprint yako iko vipi? Unahitaji nini na nini na nini? Umeona, kwa atakwambia anahitaji materials za namna gani, mazingira ya namna gani, tunamtengenezea mazingira, anatengeneza kila kitu. Isipokuwa sasa of course sema wewe hiyo ya percent.
Ndio, tunachukua percentage.
No. Kuna namna tutaiweka.
Kuna namna gani tena?
Kuna mwingine anaweza kwambia mimi nataka kuwalipa. Sema sasa angekuwa anaweza kuwalipa asingekuja huku. Si ndio? Kuna
No, itakuwa ni deal za aina mbili.
Yes.
Kutakuwa kuna equity deal wenyewe wanasema, ambayo ni pale ambapo tunachukua sehemu ya umiliki wa hicho kitu pamoja kwa percent.
Ndio.
Tunakipush sokoni tunaenda. Lakini pia kutakuwa kuna ya pili ambayo ni kama royalty deals ambayo labda kama hutaki kutoa equity basi kwenye mauzo pengine ni mazungumzo ambayo tutafanya, wataalamu watatuguide huko jinsi ya kufanya.
Na kusema ukweli sisemi kwa sababu napigia debe, ila amini usiamini, faida ya watu ambao watakuja kufanya kazi na sisi kwa mfano, maanake ni kwamba kutengeneza bidhaa ni jambo moja, kuipeleka, kuipush ni jambo jingine gumu sana.
Ndio.
Sasa sisi tayari tuna advantage hiyo, tuna platforms hizi zote za kuzifikisha bidhaa kwa sokoni.
Sokoni.
Kwa hiyo hapa nimeipigia debe hapa KP kwamba mtu atakapokuja kwetu sisi ana advantage ya kupata support hiyo ya kuhakikisha kwanza prototype yake ya kwanza yani inatengenezwa.
Inaenda.
Na nyingine unaweza kukuta Shadrack, cost yake ya kufanya mass production sio kama gari.
Yes, kama si kama ilivyokuwa kwetu.
Umeelewa? Kabisa unaweza kukuta mtu anahitaji bati, anahitaji sijui kama mashine za kuchomea.
Kwa mfano kama wengine pale walikuwa wanahitaji tu hizi mashine tu za kukata nini, vitu ambavyo pengine sisi tayari tunavyo au hata kama tuna labda ndo viko njiani vinakuja.
Tunavyo.
Yani kwao ni scenario hiyo ambayo yani ni rahisi sisi kwetu hata kwa kutumia vitu vifaa vyetu vitu vikaenda.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio plan ambayo tunakwenda kuifanya. Mimi binafsi napata faraja kubwa sana kwa sababu najua hawa wanakwenda kututengenezea ulimwengu wa wingi. Sawa, unajua mkiwa wengi kuna sauti mnayoitengeneza.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo innovations nyingi sana tunakwenda kuziibua. Itachukua muda mimi naamini mpaka kuweza kushindana au kupambana na kuingia katika mifumo, lakini mimi nakwambia tunafika. Tunaweza.
Hili jambo najua sisi kama sisi tuna uwezo wa kufanya kama hivyo, kuzisimamisha zile prototype zisimame, kuzipeleka sokoni. Kuna vitu sisi tunaweza kufanya sisi wenyewe tu kama Kipanya Institute kwa vitu vyetu. Lakini ungependa ulifanye peke yako au ungetamani kualika wadau? Wadau manake ni kwamba kama kuna taasisi nyingine ambazo labda zingependa kuunga mkono kwenye hiki, hasa kwa kuzingatia Mjadala umeanzia kwenye hawa wabunifu ambao wametutafuta mikoa mbalimbali. Umeelewa? Ungependa kulifanya tu peke yako au ungependa kualika wadau wengine?
Sisi partners tunawataka kwa sababu hao unaona unawahangaika vijana ni kwamba tu hawawezi kuwafikia hao. Sasa sisi tunaweza kukaa pia daraja zuri. Unajua, unaweza kuta kuna taasisi ya fedha za fedha au taasisi nyingine ambazo zina namna ya kuingia. Sisi zinatuona. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, hatutaki kufanya peke yetu.
Hebu toa mwaliko rasmi basi kwenye kamera yako.
Sema sasa, mi nadhani kuna hatua za kuzianza kwanza kabla hata hatujawaalika, si ndio? Twende kwa vitendo.
Sawa.
Kimya kimya tutachukua wawili au watatu.
Okay, kimya kimya.
Kimya kimya.
Tutachuja hawa ambao katika hawa makumi.
Na mimi siiti kuchuja, nasema tutaangalia afu tutasema basi wewe na wewe na wewe tunaanza.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Tutakapoanza tutawapitisha katika zile hizo hatua za awali za usajili panapohitajika, si ndio?
Za awali.
Ikawa wako vizuri kabisa bana, hii bana ni mali yako, si ndio? Baada ya hapo sasa kama kuna nyingine tutakwenda nazo, lakini tunakuja tunatengeneza kitu chake. Mimi nataka tukikaa hapa wakati tunafanya kalamu tunamuonyesha mtu bidhaa.
Na watakuwa fascinated sana.
Inawezekana kabisa tukikuonyesha hapa tukamteua mtazamaji wetu mmoja akaenda akaijaribu ile product, au kadhaa wakaenda wakaijaribu ile product kuona namna ambavyo inavyofanya kazi. Basi tumemaliza.
Unajua miaka mingi nilikuja kwako na idea kama hii. Mingi sana.
Miaka mingapi?
2000 na kama sio 17, 18 au 15, hadi hapo sikumbuki vizuri.
Karibu miaka 10.
Karibu miaka 10 iliyopita. Nilikuwa nimeangalia ile show ya inaitwa Shark Tank. Unaifahamu?
Dragon Den ni Mwingereza, Shark Tank ni Marekani.
Mwingereza, Marekani.
Zinafanana zile ambazo watu wana pitch ideas.
Zinafanana. Yes. Mimi bwana nikakutafuta. Nimehangaika hangaika nini nini, sasa una mdogo wako mmoja anaitwa Yaki. Yaki mimi ni rafiki yangu. Kwa Yaki bwana nikacheka yeye. Yaki mzee tukaja mpaka Bagamoyo. Kule enzi ulikuwa unaendesha Hama. Tukaja mpaka Bagamoyo pale kwenye mimi nikakwambia bwana blaza. Unaikumbuka story kwa sababu nimeona hivi hao watu wanavyokutafuta na nini. Kumbe nikakwambia bwana tutengeneze, mimi na wazo hili la kutengeneza product kama hii, vijana wabunifu sijui na nini na nini nini. Ukaniambia nenda katengeneze kwanza demo. Ukana kipindi.
Maka ulitaka kipindi.
Ukaniambia nenda katengeneze demo kwanza, yani namna hii huwezi kusikia tu maneno, huwezi kusikia tu maneno. Yaani huwezi tu mtu amekuja na maneno maneno tu nini. Kwa hiyo nenda katengeneze nini?
Kwa hiyo Shadrack na yeye pia ni wewe uliwahi kupitch kitu kwanza.
Niwe pitch kitu kwako.
Hapo hizi mimi sikumbuki. Yaani mpaka kesho sikumbuki ni lini yake alikuja na wewe.
Ukumbuki mwanangu. Yaki mwenyewe anakumbuka. Yaani Yaki anakumbuka.
Ila sikukuletea maringo eh?
Au kuleta maringo. Ulinisikiliza.
Yalikuwa wapi siku maringo yangu?
Sijui. Ila ulinisikiliza ukaniambia hivi, ukaniambia hivi hatuwezi kuongea tu hizi ideas.
Amna, sinaga maringo bwana.
Nenda katengeneze nini? Uwe na demo. Tena sasa hivi rahisi tu, ukaniambia ni rahisi tu, kamera moja sijui nini nini, fanya ka kitu fulani, tengeneza demo. Sasa here is the fun part. Nitakwambia. Kweli mimi nikatoka na moto, tukaenda kutengeneza demo. Wakati wa kutengeneza demo, kamwita Suma Mwaitenda. Suma Mwaitenda alikuwa amechukua kofia ya nani? Ya Ruge Mutahaba Clouds. Sasa ndo nimeenda sasa kumueleza kwamba yeye namuita aje kuwa jaji. Unajua wale wanakuwa na majaji pembeni.
Alafu hela huna.
Hela sina. Sasa natafuta tu watu nao wajua washikaji. Nikamtafuta na rafiki yangu mmoja anaitwa John George. John George alikuwa anataka kuweka hela kweli. Na nikatafuta kweli vijana wawili watatu wakapitch pale. Tukapata hiyo clip. Ipo nzuri kabisa. Tulipopata zile clip mbili tatu, Suma ndo akasema hivi, by the way, kwenye mjadala pale sasa kati ya mimi na Suma Mwaitenda na nini nini, ilikatokea wazo kwamba hivi hii hapa tuipeleke huu mjadala, hivi media huwa zinafanya nini kuinua kukuza wabunifu? Kulikuwa kuna hawa wakina Joseph, unaofahamu Joseph wa Funguo.
Walikuwa na event yao ilikuwa inaitwa Innovation Week.
Walikuwa na HD Innovation Week, lakini ilikuwa chini ya kabla ya Funguo ya HDIF.
HDIF. Ilikuwa chini ya HDIF. Basi mimi na wale nani Suma sasa kwa maana ya Clouds na nini nini, tuka pull up event moja tukaita Fikra Mpya sijui nini Role of Media.
Na hapo ndipo ulipopotea
Ukaja pia kama judge.
Kama jaji.
Ulikuja kama nani? Ulikuja kama kuongea kwa sababu sasa ikawa event ya Clouds, ukaja kuongea kama one of the speakers na wabunifu wale na nini, ni mjadala ulifanyika, mjadala media mnafanyaje, na idea ikaishia pale pale, tukasema baadaye si nikaona hiki kitu bado sana hiki.
Na hapo ndipo ilipoishia idea yako.
Sasa unaposoma hizi comment za hawa watu hawa na hawa tayari na maana wako speed, wako stage ya mbele zaidi kuliko niliokuwa nao mimi, kwa sababu hawa tayari unakutana na mtu anasema, anakutumia picha, katengeneza kifaa kinafanya kazi, akaishia pale.
Yes. Ndio.
Maki hiki hapa ni kitu ambacho tayari yani ina maana anahitaji tu kusaidiwa ili kufanya ku mass produce.
Yes.
Umeelewa?
Yes, tena wengi wana vitu vya wana maajabu.
Yes, na ndio maana nimeisimulia hii story hapa ili kwamba yani ina maana wengine tulianzia mbali sana. Tuko tuna maneno maneno tu maneno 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 maneno. Lakini yani hawa wako mbali sana, wana vitu vinashikika, yani wanafanya. Ni maana ukiwatia nguvu kidogo wanaenda mbali sana. Kwa hiyo tumeianza.
Mimi nafikiri tumeianza rasmi. Yes, tutakachokifanya sasa, kazi ambayo inakupa na timu yako, tengenezeni kanzi data, sawa?
Sawa.
Kwa maana hiyo database ya hizi ideas za watu, majina na watu na namba zao za simu, alafu pia ujue wako wapi na wapi. Kuna wengine wako nje ya Dar es Salaam, umeelewa eh? Kwa kuanza utaanza na wakaribu ambao wako Dar es Salaam, tafuta watatu, sawa? Wa kwanza mimi mmoja namjua, tafuta na wengine wawili, wanakuwa watatu. Watatu hao tunakuja tunakaa nao chini, nazungumza nao,
Sawa. Imeisha.
tunamaliza.
Oya, mchongo freshi.